Miongoni mwa changamoto zinazowakabili wakulima hapa nchini na hapa hata duniani kwa ujumla ni changamoto ya upatikanaji wa mbegu bora. Hii ni kutokana na baadhi ya mbegu kuwa kukabiliwa na magonjwa pamoja na wadudu, hivyo kuona kilimo kama ni kazi ngumu. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Shambani. Na leo hii tupo katika taasisi ya utafiti wa kilimo kituo cha Ukiriguru kilichopo hapa mkoani Mwanza, ambapo leo hii tutajikita kuangazia ni namna gani wanafanya utafiti ili kubaini na kugundua mbegu bora ya pamba. Jina langu ni James Lerombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Na mtazamaji wa TBC Shambani, kama nilivyokuambia awali, nitakuwa na wataalamu ambao wao watatuelewesha kwa kina namna sasa ya kufanya utafiti ili baadaye wagundue sasa mbegu ambayo inakufaa wewe mkulima uko ulipo. Na pembeni yangu hapa ni Dr. Paul Saidia, anatoka Ukiriguru. Dr., hongera kwa kazi nzuri mnafanya hapa Ukiriguru.
Asante sana.
Asante. Kwa kwanza tu mkulima anaweza katamani kujua hivi utafiti wa mbegu ni nini hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Utafiti wa mbegu ni ile sayansi ambayo inalenga kupata mbegu bora hususan kwenye pamba. Hii mbegu bora ni ile ambayo inakidhi mahitaji ya wadau mbalimbali. Sasa hawa wadau mbalimbali wapo kwenye makundi yafuatayo. Moja, mkulima mwenyewe.
Ndio muhimu sana huyu.
Huyo ndio muhimu sana. Lakini naye mkulima anapolima anapeleka wapi?
Sokoni.
Kwa wachambuzi.
Aha.
Hasa wachambuzi hawa wapo wachambuzi wa nyuzi, kwenda kwenye viwanda vya nyuzi huko. Wapo wachambuzi ambao tunapata nyuzi na mbegu, zile mbegu ambazo hazifai kwa kupandwa zinaenda kwenye viwanda vya kupata mafuta na mashudu.
Aha.
Kwa yale mafuta ya pamba yanatumika kwa ajili ya chakula. Mashudu sasa yale yanaenda kulisha mifugo yetu. Kwa hiyo hawa wote ndio tunapogundua mbegu tunawaangalia hawa kuweza mbegu bora ambayo itaangalia mahitaji yao.
Dr. Saidia, ni mambo gani hasa mnazingatia sasa katika utafiti wa mbegu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika utafiti wa mbegu tunazingatia mambo yafuatayo. Tunavyo vitengo ambavyo ndivyo hivyo vinakuwa vinahusika na kila mchakato. Tuna kitengo ambacho kinahusika na utafiti wa mbegu tu, ugunduzi wa mbegu. Pili, tuna kitengo ambacho tukishapata ile mbegu sasa bado lazima tukiangalie agronomia yake ikoje.
Agronomia ni nini daktari?
Agronomia tunasema ni ule sasa utunzaji wa mmea kuanzia hatua za awali mpaka kuja kuvuna. Kwa hiyo tuna kitengo ambacho kinafanya utafiti huo kwamba hii ni mbegu bora, lakini agronomia yake ikoje kuanzia kupanda, nafasi ile tunasema nafasi kati ya mmea na mmea ikoje, lakini matunzo yote, matumizi ya mbolea, viuatilifu mpaka kuja kuvuna. Kwa hiyo inaitwa agronomia. Pia tuna kitengo ambacho chenyewe kinaangalia magonjwa ya pamba, udhibiti wa magonjwa. Tunapotoa mbegu lazima tujiridhishe kwenye masuala ya magonjwa ya pamba kipo. Pia tuna kitengo ambacho kinaangalia masuala ya udhibiti wa visumbufu wadudu. Wadudu mbalimbali kama cha wajani na kadhalika. Kwa tunacho kitengo hicho. Na pia tunaangalia ubora wa nyuzi. Tuna kitengo hicho kinaangaza maeneo hayo. Pia huwa tunaangalia uchumi jamii. Wakulima wanasemaje, lakini je, kiuchumi hiyo mbegu italeta tija na italeta faida? Kwa hivi vyote huwa tunavifanya kwa pamoja, ndio tunakuja kutoa mbegu. Kwa hiyo haya ndiyo huwa tunazingatia katika utafiti wa mbegu na hasa kwenye zao la pamba.
Mtazamaji, hizo ni taratibu ambazo wagunduzi au watafiti wa mbegu wanazingatia ili sasa walete mbegu kwako. Huyu alikuwa Daktari Paul Saidia kutoka hapa Ukiriguru. Baadaye tutakutana naye tena shambani ili tuone huko shambani mazao yake anafanyaje kazi, hizi mbegu anazogundua zina manufaa gani huko shambani. Mtazamaji, nakwenda kukuunganisha na mtafiti mgunduzi kutoka hapa TARI Ukiriguru ambao yeye atatuelewesha kwa kina sasa mbegu zinagunduliwa vipi mpaka zinakufikia wewe hapo shambani kwako. Hii ni Shambani ya TBC1.
Aya, twendeni shambani, Wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, hapa niko na Mr. Kamuntu. Wewe nimeambiwa ni mtafiti mgunduzi wa mbegu.
Ni kweli.
Aha. Hivi mtafiti mgunduzi wa mbegu anafanya nini hasa?
Mtafiti mgunduzi wa mbegu na hasa za pamba, yeye kazi yake kubwa ni kugundua mbegu ambayo inakidhi malengo matakwa ya wadau.
Aha.
Kama alivyokwisha tangulia kusema mratibu wa pamba, wadau wetu ni wakulima, wenye viwanda, wenye kukamua mafuta na watu wengine, kwa mfano kama soko la nje, wote hao wanahitaji pamba.
Naam.
Lakini hiyo pamba ambayo tunaigundua ni lazima iwe inachanganua hizo changamoto, kwa mfano changamoto ya magonjwa, wadudu, uzaaji. Hivi vitu vyote ukiweka pamoja ndio unaweza ukapata hii ni pamba mbegu bora ambayo inaenda kwa mtumiaji. Mara nyingi sisi wagunduzi tunakuwa tunafanya kazi kulingana na tatizo lililopo. Kwa mfano, nataka nieleze kwamba utafiti wa pamba Tanzania ulianza miaka ya zamani, miaka ya 46 ndio yaanza kutolewa kwa mbegu ya kwanza ambayo inaitwa UK 46. Lakini uzalishaji wa hizi mbegu ulikuwa ni kwenda kuchanganua zile changamoto zilizokuwepo wakati huo, ambayo ilikuwa ni magonjwa, kwa mfano ugonjwa wa mnyauko na ugonjwa wa bacterial blight. Lakini haya ndio zilikuwa changamoto kubwa, lakini kulikuwa na vijasidi au jacids. Sasa hizi ziligunduliwa hizi mbegu kwa ajili ya kuchanganua hizo changamoto. Kwa hiyo sasa bado changamoto hazijaisha, unaondoka hii, kesho inakuja nyingine. Kwa hiyo ni lazima utafiti uendelee kuweza kutoa mbegu ambayo itakizi hayo malengo ambayo nimeyataja hapo nyuma.
Tangu mwaka 1946 Ukiriguru bado mlikuwa mnafanya ugunduzi wa mbegu wa pamba. Pamba ilianzia hapa hapa bila shaka.
TARI Ukiriguru ndo kituo hasa kinachohusika na ugunduzi wa mbegu za pamba Tanzania.
Kwa tangu miaka hiyo ya 46 bado mlikuwa mnaendelea na hii kazi.
Ni Ukiriguru pamoja na Ilonga kwa wakati ule.
Aha.
Lakini kwa sasa hivi kwa majukumu tuliyopewa, Ukiriguru ndo kituo kinachojihusisha kabisa kabisa na ugunduzi wa mbegu za pamba.
Hem, tuende kwenye historia kidogo ya aina za mbegu mlizogundua nyewe Ukiriguru za pamba mpaka leo hii. Kuna mbegu gani sokoni?
Mbegu ni nyingi kwa sababu kuna, nimekuambia kwamba kuna mbegu ya UK 46, lakini zimekwenda mpaka sasa hivi tuna mbegu inaitwa UKM 08. Kwa hiyo hii miaka namba zinapotoka zinatoka kulingana na mwaka mbegu ilipotoka. Sasa mbegu tunazo nyingi, lakini sasa mbegu ambazo zinatumika sasa hivi ambazo ziko sokoni ambazo tunasema kwamba ni commercial variety. Sasa hivi mbegu iliyopo ambayo inalimwa katika huu ukanda wa magharibi ni UKM 08.
UK inamaanisha nini hasa? Nasikia UKM, UK.
Ni swali zuri sana ambalo naomba nilijibu kama ifuatavyo. Kwanza katika ugunduzi wa mbegu tunachukua mbegu tofauti tofauti. Tunakusanya mbegu kutoka sehemu mbalimbali. Tunaweza kukusanya kutoka humu nchini au kutoka nje ya nchi kwa kushirikiana na wadau tofauti tofauti ili tupate ni mbegu gani ambayo ina sifa ambazo tunazihitaji. Sasa UKM, ile M, UK ni Ukiriguru, M ni Mali. Maana yake hii mbegu ilitokana na kuunganishwa kwa mbegu ambayo ilikuwa ni ya hapa nchini ikaunganishwa na mbegu ambayo tulitoka nje ya nchi, ndio maana tukapata nchini Mali.
Nchini Mali au? Aha, okay. Sawa sawa. Sasa hapa tuko kwenye shamba kitalu. Hapa mnafanya nini hasa?
Aha, nashukuru sana. Hapa tunachokifanya ndo sasa shughuli yenyewe ya ugunduzi wa mbegu. Ugunduzi wa mbegu nilivyokuambia kwamba ni lazima upate mbegu tofauti ili hizi uzichavushe. Kuchavusha ni lazima uwe na mbegu ya kiume na mbegu ya kike. Unavyoyaona hapa, hapa tuna mbegu tofauti. Ziko mbegu 20 za kike na mbegu moja ya kiume. Maana yake ni nini? Mbegu ya kiume inatoa mbegu za kiume kuja kuunganishwa na mbegu za kike, kuchavusha.
Kuchavusha.
Sasa tunapochavusha, kwa mfano unapoziona hizi ndoo za blue ni mbegu za kike, lakini hapa unaweza ukaona ni mbegu tano. Kila ndoo hapa mbili ni mbegu hii moja kama unavyoziona hivi. Kwa hiyo zitakapoanza kutoa maua, tutakuwa tunachukua mbegu kutoka huku, ule unga wa kiume pollen, tunakuja kuiweka kwenye Maua haya ya kike. Kwa hiyo tutakuwa tumepata mtoto. Tutakaye kuja kuvuna hapa ni mtoto ambaye tunaita F1. Baada ya kupata, tutakapovuna hapa tutapata mbegu ambazo ni kizazi cha kwanza, tutaenda kuzipanda shambani. Sasa kule shambani tutakuwa tunaziangalia, je, kile tulichokuwa tunakitafuta kipo? Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia hizo sifa kwa kizazi cha kwanza. Tukivuna tena tutapanda kizazi cha pili mpaka kizazi cha sita. Baada ya hapo tutachagua, tunaweza tukawa tumeanza na mbegu kama 2000. Tutatoka pale tutapunguza zile mbegu zinaweza kubaki kama 150. Sasa 150 tunazipeleka katika hatua nyingine. Hiyo hatua sasa ndo tunaanza kuangalia magonjwa, wadudu, ubora wa nyuzi na vitu vingine. Bado tuko mashambani, na hiyo ni hatua ambazo zinasimamiwa na mtafiti mgunduzi. Hizo unaweza ukaziangalia kwa muda wa msimu mmoja. Baadaye utachagua kutoka kwenye 150 utachagua hizo mbegu ambazo unaona kwamba zina ubora, ndo unazipeleka katika hatua nyingine. Sasa hiyo hatua inayofuata unahama kutoka kwenye kituo cha Ukiriguru hapo ambako tunafanyia, tunaenda sasa kwenye vituo tofauti tofauti, site au tuseme site tofauti tofauti, Mashamba ambayo ni yako nje.
Mashambani sasa huko.
Kwa mfano Ukiriguru tuna vituo Mwaniara ambayo iko Nzega, tuna Bwanga ambayo iko Chato, tuna Misungwi. Huko kote tunaenda kuangalia je, inafanyaje. Na lengo la kufanya hivyo ni kwa nini? Kwa sababu kuna hali za hewa tofauti tofauti. Kuona je, hizo mbegu ambazo tumezichagua ambazo tumeona kwamba tumejiridhisha kwamba zinafanya vizuri, je, katika maeneo hayo zinafanyaje? Bado mtafiti anaendelea kusimamia. Sasa kule kwa misimu mitatu utaendelea kuwa unaiangalia hivyo inafanya fanyaje. Baada ya hapo utachagua mbegu labda 3 4. Sasa hizo 4 ukishazipata hizo ndio unaweza ukasema kwamba sasa hizi mbegu ni nzuri, kwa sababu utakuwa umeziangalia katika magonjwa, katika yani hizo tabia zote ambazo zina sifa ambazo zinakubalika. Sasa hapo ndo unapeleka kwa wakulima. Lazima utafute wakulima ambao wako katika wilaya tofauti tofauti. Na hapo kwa Ukiriguru huwa tuna wilaya za Maswa, tuna Meatu, tuna Kahama na sehemu zingine. Kwa hiyo huko utaenda kupanda na wakulima. Sasa kule kwa wakulima unaenda kuangalia angalau kama misimu mitatu hizo mbegu zinafanyaje. Sasa wakulima watakupa mawazo yao wanavyoona, na wadau wengine, kwa mfano kuna wachambuzi wa mbegu, kuna wanaokamua mafuta ya pamba na watu wengine. Sasa hayo maoni yote unakuwa unayakusanya ili upate hicho ulichokuwa unakifikiria wewe kama mtafiti mgunduzi. Inawezekana wanavyoona wao ni tofauti. Sasa hizo taarifa unazikusanya zote za misimu mitatu unakuwa umezikusanya. Sasa baada ya hapo lazima katika hizo mbegu 4 ambazo ulienda nazo kwa wakulima kule, inawezekana ukapata mbegu moja au mbili ambazo zinakidhi malengo ya kwako wewe mtafiti mgunduzi pamoja na wadau wengine. Sasa hiyo ndo mchakato wa kupata mbegu. Lakini haijafika mwisho. Ukishapata hiyo mbegu ambayo kweli umeonekana kwamba wakulima wakubaliana nayo na wewe mtafiti umekubaliana nayo, sasa inakuwa hatua inayofuata ni kuomba, kutuma maombi kwa mdhibiti wa ubora wa mbegu ambaye hapa Tanzania ni TOSCI, ambaye kisheria ndiye anayeruhusiwa kuangalia ubora huu wa mbegu ambao mtafiti mgunduzi anasema kwamba unafaa, anauangalia. Sasa utatuma maombi. Kuna vigezo ambavyo vinaambatana na maombi yale. Lazima uhakikishe kwamba ile ripoti ambayo inasema kwamba hizo mbegu zako ulizogundua ni bora uiambatanishe, na hasa hasa mkulima wanaita farmers assessment iwepo, na wanasema kwamba uzuri wa kulima ile mbegu, yani value for use ukoje, kwamba mkulima anaweza akalima ile mbegu ikampa kipato na vitu kama hivyo. Sasa mdhibiti wa mbegu lazima ataiangalia hivyo. Kwa hiyo lazima hiyo ripoti uipeleke kule. Sasa yeye ataangalia, anaenda kuangalia, je, ile mbegu uliyoitoa ni tofauti na mbegu zilizokuwahi kuwepo? Sawa. Je, ile mbegu inakidhi vigezo ambavyo vinakidhi ubora wa mbegu? Ikishapita kule, basi wewe mtafiti mgunduzi ni lazima una jukumu la kuitunza hiyo mbegu isibadilike, iwe ni mbegu ile ile ulioitunza. Kwa hiyo unatunza breeder seed. Lakini ukitunza breeder seed, maana yake ni kwamba lazima ili iwe inatoka, uwe unaizalisha ili itoke.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, kama kwanza ndo unaungana nasi, kipindi hewani ni Shambani, na baada ya kupata maelezo kutoka kwa mtaalamu wetu Kamuntu, yeye ametuelesha hatua kwa hatua ya namna bora ya kufanya mchakato wa ugunduzi wa mbegu. Na sasa tuko shambani, tunaungana tena na Daktari Paul Saidia ambaye yeye atatuelewesha sasa ni taratibu zipi ambazo mkulima anapaswa kuzingatia pindi anapopata mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti na kituo chao cha Ukiriguru. Daktari Saidia, tumetoka katika kitalu wavu na kule tumeona hatua kwa hatua namna gani mbegu zinagunduliwa. Tuko shambani na uliniambia sokoni kuna mbegu gani sasa?
Mbegu inaitwa UKM 08.
UKM 08.
Naam.
Sasa tuko shambani na bila shaka ndio hii hapa shambani.
Ndio hii hapa shambani.
Aha, sasa mkulima anataka kujua utaratibu gani unapaswa sasa kuzingatiwa pindi mbegu hii inapofika shambani.
Asante ndugu mtangazaji. Baada ya kuipata mbegu bora kutoka kwa watafiti, mambo ya kuzingatia ili aweze kuongeza mavuno, aweze kuongeza tija shambani ni haya yafuatayo. Cha kwanza kabisa, kisha kuwa na mbegu, tunasema afanye maandalizi ya shamba lake vizuri. Alime liwe safi ili kupunguza kasi ya magugu, lakini kufanya udongo uwe ni mzuri ambao unaruhusu maji kupita na mizizi ikija kuota ipenye vizuri. Lakini jambo la pili ni kuangalia rutuba katika udongo. Hapa namaanisha matumizi ya mbolea za kupandia, ni zile ambazo zina kirutubisho cha phosphorus.
Aha.
Mbolea zipo za asili kwa maana ya samadi, zipo za viwandani.
Aha.
Lakini pia sambamba na hilo tuna mbolea za kukuzia zenye virutubisho vingine kama nitrojeni, lazima angalie potassium na vingine vingine vya msingi. Jambo lingine ambalo inatakiwa mkulima aliangalie sasa ni kupanda mapema. Mvua za mwanzo ndio za kupandia.
Msimu wa kilimo cha pamba ni miezi gani hasa?
Kwa ukanda wetu huu inapendekezwa mkulima apande kuanzia katikati ya mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12, kutegemea na mvua zitakavyonyesha za kutosha na udongo ukawa na unyevu wa kutosha kuruhusu mbegu kuota. Hicho ndio kipindi kizuri cha kupanda.
Na vipi kwa upande wa upandaji? Anatakiwa apande vipi?
Azingatie kupanda katika mistari. Ndio hapa utaangalia sasa. Mistari tunayoongelea ni mistari kama hii. Umbali kati ya mstari mmoja na mstari mwingine, vipimo vya sasa hivi vipya ni sentimeta 60. Kati ya shimo na shimo sentimeta 30. Alafu mimea ikishaota anakuja kung'olea, inabaki miwili kama mnavyoona shamba hili na mimea miwili miwili. Kwa hiyo akishafanya hivyo sasa, lazima sasa aje aanze kuangalia visumbufu, yani wadudu. Hapo tunamaanisha lazima kupulizia dawa kuanze, kutogemeana na visumbufu vilivyoko mashambani. Kwa hiyo tunashauri wao wanatembelea mashamba, wakishaona wapo wale cha wajani, vithilipi na kadhalika, basi hapo inashauriwa akapulize dawa. Lakini pia aangalie kasi ya magugu. Magugu yanashindana na mmea kwenye lishe. Kwa hiyo ni muhimu sana mkulima aangalie hilo, aweze kupalilia shamba lake. Hatusemi apalilie mara moja au mara mbili. Aangalie kasi ya magugu yanavyoota shambani. Na miezi miwili ya mwanzo kwa pamba, pamba huwa haipendi kabisa kushindana na magugu. Kwa hiyo tunashauri ajitahidi kabisa. Lakini jambo la msingi, kwa sababu sasa hivi tuna mwongozo mpya wa upandaji unaosimamiwa na Bodi ya Pamba. Tumetoka vile vipimo vya mwanzo vilikuwa ni sentimeta 90 kwa 40. Tulikuwa na idadi ya mimea 22,222 kwa ekari moja. Sasa baada ya utafiti kufanyika, utafiti shirikishi kupitia mradi wa Cotton Victoria, TARI kushirikiana na bodi na watafiti kutoka Brazil kule, ndipo hapo tukaona kuna haja ya kubadilisha upandaji. Ni sehemu ya kumsaidia mkulima kuleta mapinduzi katika kilimo cha pamba.
Kwa nini mmekuja na mabadiliko haya?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kazi ya utafiti ni kwenda kutoa majawabu kwa wakulima. Baada ya kuona kila mwaka tunaongelea kilo 200, kilo 300, kilo 400 kwa ekari moja, ni mavuno kidogo. Wakati mbegu inayotumika hii ya UKM 08 Ina uwezo wa kutoa mpaka kilo 1200 kwa ekari moja. Tukaangalia moja ya maeneo ambayo inatakiwa tujikite ili tubadilishe sasa, tulete mapinduzi kwenye kilimo cha pamba, ni kubadilisha upandaji. Upandaji ukibadilisha, tukaongeza idadi ya mimea kwa eneo lile lile, tafsiri yake kwa utunzaji wake ule ule tutakuwa tumeshambadilishia, mavuno yameenda mara mbili. Tunatarajia mkulima akiweza kulea vitumba 10 tu, 10 tu kwa kila mmea wa pamba, hapo tunaongelea hakosi kilo 1400 kwa ekari, amevuka hata 1200. Akiweza kulea vitumba 20, kwamba mimi sasa naelea vitumba 20 kwa kila mmea kwa upandaji huu mpya wa sentimeta 60 kwa 30, tunaongelea zaidi ya kilo 2800. Akienda vitumba 30 na kuendelea, atakuwa ameshafikia rekodi ya Wabrazili, rekodi ya nchi nyingine duniani ambazo zinaongoza kwa kilimo cha pamba. Tija yao iko juu, 2500, 2800, 3000 kwa ekari. Lakini wakulima walikuwa wana wasiwasi, wanasema hivi vitabanana, ni kama unapanda mchicha. Sisi tunawaambia wakulima, kuna utaratibu. Kama ardhi yake ina rutuba sana sana, kuna namna ya kuupunguzia huo, kama wanavyopanda wanavyofanya kwenye kahawa. Tunashauri anaenda na uangalia, huu ni mpamba huu.
Kwa mfano
Sasa huu mpamba huu bado ni mdogo. Ukishakuwa utaona kuna sehemu hii, ncha hii ya ukuaji kwenda juu, unaona. Lakini pia baadaye tutaona matawi yatatokeza huku chini kadiri hatua zinavyozidi kwenda.
matawi mengine bali na haya.
Yatatokea tu chini, bado haijaanza kutoa matawi bado. So unaona kuna hivi ndio vinaanza kutoka hivi hivi, ndio hivi hapa ndio vinaandaa matawi. Ukija nani siku za usoni utakuta
Matawi mengi.
kuna matawi mengi. Ndivyo mpamba ulivyo. Na hayo matawi, yapo matawi ambayo huwa yanabeba matunda, tunasema vitumba, lakini pia yapo matawi yasiyozaa. Sasa mkulima afanyeje? Cha kwanza kabisa anaenda kwenye mmea wake huo, anaangalia shina mama. Lile shina mama anahesabu yale matawi yale yenye vitumba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ikishafika 18, kati ya 18 na 20 yale matawi yanatosha kwa mavuno. Aende pale hapa kwenye ncha ya ukuaji hapa akate. Akisha kata, tafsiri yake anauambia mmea acha kurefuka, chakula na nguvu zote za kwenye kurefuka huku zirudi zije zilee matawi ya huku chini. Hiyo ni moja, ameshapunguzia. La pili, anaenda kwenye matawi sasa, ameshapunguzia asirefuke. Sasa huku je, kutaendelea kurefuka hivi, si ndio? Yaani kwa mfano matawi baadaye ataanza kugongana huku huku kule kule kule. Tunasema cha pili, akaangalie matawi yote yasiyokuwa na matunda, yasiyokuwa na vitumba, hayana kazi kwake, ayaondoe ili mmea sasa unapo kile chakula chote ambacho kinatengenezwa kiende kwenye matawi yenye vitumba, kile yale vile vitumba visidondoke.
Vile vitumba. Sawa sawa.
Lakini cha tatu, akaangalie sasa matawi yenyewe yasiendelee kukua, kugongana huku na kule. Kuanzia siku ya 80 mpaka 100 pale huwa vibasha vinakuwa vingi. Lakini siku ya 115 mpaka 125 maua yanakuwepo ya kutosha zaidi ya 75%. Kipindi hicho anashauriwa mkulima aende akaangalia yale matawi. Kuna yale matawi ambayo hayana matunda huwa yako pale, ayapunguzie asiendelee kurefuka kwenda kule. Lakini pia siku ya 135 mpaka 140 aende pale, kipindi kile tunasema tayari vitumba vipo, akaangalie matawi yote yenye vitumba ayakatie pale, yaache kuendelea hivi, ili kusudi nguvu yote irudi kulea vitumba vya hapa.
Kulea vitumba. Sawa sawa.
Sasa huo upunguziaji tayari tunasema havibanani. Nchi zilizoendelea kama Brazil, wao kuna kemikali fulani huwa wanazipiga zinaitwa growth regulating hormones. Wanakuja wakishapiga tu zenyewe tu zile zinasimamisha vyote hivyo.
Sasa sisi badala yake tunawaambia mkulima akafanye upunguziaji huo.
Umesema kwa wenzetu huko Brazil wana kemikali ambazo zinasaidia katika kulea zile vitumba kwamba mmea wa pamba usiendelee kukua. Sisi Tanzania tunakwama wapi na tuna wataalamu bana watafiti kama nyie?
Asante ndugu mtangazaji. Swala ya matumizi ya hizi kemikali inawezekana kabisa, ila zile gharama. Tukumbuke mkulima tu matumizi tu hata ya hizi mbolea hizi za viwandani anasema ni gharama, ni bora tu alime hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa, ili tumsaidie huyu mkulima mdogo huyu ambaye hawezi kumudu kununua baadhi ya vitu kama hivyo, ndipo tunaangalia mbinu mbadala. Ndio kazi ya utafiti, kwamba sasa kwa sababu hawezi hili, hebu tuangalie upunguziaji, ifanye kazi ile lakini akapunguzie sasa kwa kutumia nguvu zake.
Una wito gani sasa kwa wakulima katika msimu huu wa kilimo cha pamba?
Wazingatie zile kanuni zote, na huu upandaji mpya wa sentimita 60 kwa 30 ambao ndio unaenda kuongeza mavuno yao mara mbili, wauzingatie, kwa sababu kwa kuongeza uzalishaji, bei ilivyokuwa msimu uliopita bado ni alama wazi kabisa kwamba sasa hivi kwa mapinduzi haya, kwa ulimaji huu wa nafasi mpya, kama watavuna zaidi ya mara mbili walichovuna msimu uliopita, maana yake wataenda kupata pesa ya kutosha sana, kwa sababu bei zilizopita zilikuwa ni rafiki kabisa, nzuri, zinashawishi wakulima kulima, watunze pamba vizuri.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, hao ni wataalamu kutoka katika taasisi ya utafiti wa kilimo nchini, kituo cha Ukiriguru kilichopo Misungwi mkoani Mwanza. Wamekwambia ukifuata taratibu zote za upandaji wa pamba, mazao yatakuwa ya kutosha, kwa sababu wao wenyewe ndo wamegundua mbegu hii ya UKM 08 ambayo kila mkulima hapa nchini analima hivi sasa. Utakumbuka msimu uliopita pia, mtazamaji, bei ya pamba ilipanda maradufu kutoka shilingi 800 mpaka 1800. Hivyo ukifuata taratibu zote hile, mafanikio yako nje nje. Jina langu ni James Lerombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Endelea kutazama vipindi vinavyokujia hapa hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.